Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Lakini naona umetupia uzi wa Orlando Pirates, chata kubwa kabisa, Vodacom ikiwa mbele hapo
Ya mimi kiutaratibu wa kimaadili, mtendaji mkuu ama bosi wangu ni Msouth Africa Mzulu.
Kumekucha.
Kwa hiyo lazima kuna vitu tuungane mkono kama watendaji wa ofisi.
mapema.
Ni kama vile nyinyi hapa ofisini kuna mambo mnaungana mkono hata kama wakati mwingine hakufurahishi katika kuweka ustawi wa ofisi sawa sawa. Kwa hiyo tunamuunga mkono bosi wangu Chief Senzo Mbatha Mazingiza. That's it. Sidhani kama kuna dhambi ukizingatia wale ni Waafrika wenzetu, kama tuliweza kuwapa mji wa Mazimbu wakaishi wakazaliana, na kama bado nchi hizi mbili rafiki mpaka leo naingia bila visa, na kama bado nchi hizi rafiki zilisaidiana mengi kwa zaidi ya miaka 50 nyuma, sioni dhambi ya mimi kuvaa jezi ya Zulu huku nikimunga mkono Senzo Mbatha Mazingiza. Ni jambo la kawaida.
Mimi hili swali nitakuuliza baadaye ukiwa unatoka, kwani kama Simba wangepita ungekuwa na uthubutu wa kuvaa hiyo jezi? Ingevalika kweli Haji?
Kwani kuna ulazima wa kwamba wapite? Kupita si ni matokeo ya mchezo? Sasa wangepita alafu ungeniuliza mbona hujavaa, ndo sawa.
Sawa basi.
Mimi nimevaa sasa, sijui kwanza, sijui kama wamepita au hawajapita, sio shida zangu.
Sawa Haji, tuachane na hayo, tuzungumzie kile ambacho kimekuleta ndani ya Wasafi FM. Hakika kubwa ni kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi, nyinyi hapo mkiwa ni wenyeji. Mipango, mikakati, maandalizi yakoje? Bila shaka huwa ni maandalizi ya mapema kabisa pindi ambapo kunakuwa na dabi kama hizi.
Yes, ni one of the biggest derby in Africa, katika zile top 5 kando ya Ahli, Zamalek, Wydad Raja, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Esperance na Etoile na of course sasa hivi wanasema Etoile du Sahel kwa sababu watu wengi hawajui. Esperance sio dabi yake sio na Etoile du Sahel. Dabi yake ni na BCC Lions. Yani ndio natoka mji mmoja wa Tunis. Etoile du Sahel wanatoka mji mwingine. Of course sasa hivi katika performance du Sahel iko juu, lakini sio dabi na Esperance.
Toa.
Yani hawana upinzani wa hivyo. Ni upinzani wao ni kama vile ule wa kawaida wa kimchezo, lakini sio ile battle ya mechi kama vile Ahli na Zamalek. Kwa hiyo watu wengi nimeona mitandaoni wanaandika Sahel na Esperance. It's not true. Ni Sahel na BCC Lions ambayo ndio dabi ikipigwa hiyo panachimbika. Na hii Yanga na Simba ni sehemu ya hizo dabi tano kubwa za Afrika. Mechi hii jana nilisema na leo narudia, haiendi katika matamanio tu ya results. Inaakisi pressure ya moyo wa binadamu, wa mshabiki wa mpira. Unaweza ukawa upendi mpira, lakini katika hizi timu mbili kuna kamoja katika hizi mbili una ka feel fulani hivi. Kuna wanaopenda mpira, inawezekana wanapenda timu za nje, lakini bado katika moja katika hapa utakuwa nacho.
Wana chembe chembe.
Na kuna wale ambao tunapenda hii timu hii, mwingine hii. Kwa hiyo hii ni mechi inayogusa hisia za mamilioni ya Watanzania na pengine watu wengi katika East Africa. Na kwa kuwa sisi mechi hii ndiyo host, na kwa kuwa msimu huu tunayo malengo yetu, na kwa kuwa timu yetu inaamini inayo nafasi ya kupata matokeo, tumeamua kwa maksudi kuipromote hii mechi, kuiongezea nguvu. Of course watu wanasema mechi za Simba na Yanga zishakuwa promoted kabla sisi hatujazaliwa. Yes, lakini dunia huenda na kubadilika. Dunia ya kukaa kusema kwamba utasoma Mzalendo au utamsoma mzee wangu James Nhende, Uende tu mpirani ishaisha. Dunia sasa hivi ina ishtighali nyingi, lazima upush watu, wakumbushe watu, utaje viingilio. Na football ya dunia, sio ya Tanzania, ya dunia nzima, ni ina vitu vingi kando ya mechi yenye dakika 90. Kwa hiyo tunajaribu kuhype mechi hii tukitarajia kwamba tupate mafanikio ya kwenye mapato, lakini na mafanikio ya kutangaza mpira wenyewe. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunadhani na tunaamini mechi hii inahitaji proper promotion kwa ajili ya football, lakini na kwa ajili ya maslahi mapana ya club zote mbili, hususan sisi wenyeji ambao directly tutapata mapato ya kutosha iwapo kama watu wengi zaidi watajitokeza.
Mara nyingi tulikuwa tukiona kipindi cha nyuma of course, lakini kwa sasa maisha yanavyozidi kwenda mambo pia yanabadilika. Zikiwa zinatokea dabi, kambi inaenda kuwekwa pasipojulikana, watu wanaenda kujificha chimbo, wanajipanga, wakija wanakuja kupambana. Kambi kwa upande wa Young Africans iko hapa Dar es Salaam au wametoka kidogo nje ya Dar?
Jana tulianza mazoezi baada ya mechi ngumu versus Namungo, na leo tunaingia kambini. Camp yetu iko pale pale Avic Town, kule maeneo ya Kimbiji. Of course kulikuwa na hiyo culture na ilikuwa kwa nia nzuri, kwa lengo zuri, lakini kama nilivyosema, dunia huenda na kubadilika kwake. Mazingira ya sasa hayakuhitaji tena kufanya hayo mambo, hata kama ukiyafanya wakati mwingine hana athari. Ngoja niwaambie kitu kiufundi. Zamani ikikaribia mechi hii, kwanza ile ratiba inayotolewa na FAT wakati ule, TFF leo, inatoa nafasi ya mpaka siku 15. Wakati mwingine ligi ilipokuwa ikianza kwa mzunguko huu wa home and away 1982, mechi ya Yanga na Simba kuna kuwa na gap ya siku 30. Yani timu hazichezi. Yani hamna mechi hapa katikati. Na kabla ya hapo huko nyuma, wakati wazee wetu wakicheza 70s, 60s, kwa mwaka game ya Yanga na Simba ni moja tu. Moja tu kwa msimu. Yani moja tu msimu mzima. Kwa hiyo mnajiandaa kwa mwaka mzima. Kwa mfano 1974 mechi iliyochezwa Nyamagana, kuelekea mchezo wenyewe Simba walikwenda Poland, Yanga walikwenda Brazil. Yaani wanakwenda kujiandaa tena, haikuwa finali. Watu wengi walidhani ilikuwa ni finali mechi ya Nyamagana.
Ni point tatu tu hapo.
Ni semi final. No. Zamani ligi zinachezwa kwa zones, zinachezwa kwa zone, baadaye mnakuja quarter finals, baadaye mnakuja. Hii ilikuwa ni semi final.
Semi finals.